Cha nne, kalenda. Kalenda ya wokovu anayo Mungu mwenyewe. Zingatia sana unapoenda kumshuhudia Mungu mtu kwa habari za ufalme. Zingatia kalenda. Maana kwamba tunapoenda kushuhudia tunakuwa tumeweka kalenda yetu na namna ya kuokoka. Na hapa ndipo imekuwa mgogoro, kwa sababu unamshuhudia mlevi, unataka aokoke hapo hapo. Yaani unataka hapo hapo aokoke huyu. Unataka hapo hapo. Kwa hiyo kalenda ya wokovu anayo Mungu. Na njia ataokoka lini, yeye Mungu ndiye anayejua. Na watu wengi wanaposhuhudia, tunapoenda kushuhudia tunataka aokoke kwa njia tunazozitarajia. Tena ni furaha sana ukimkuta mtu ukamshuhudia afa akaokoka. Lakini wewe kafanye kazi yako. Anayeokoka, anayetafuta roho ya mtu yule ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kalenda mwachie Mungu. Mungu ndiye anaokoa kwa wakati, kwa njia anayoijua. Kuna kanuni moja inasema, kuna mtu mmoja aliwahi kumshuhudia mtu kwa muda wa miaka 50. Anamshuhudia kila siku. Na alikuwa jirani yake kule Marekani. Anamshuhudia mpaka mwaka wa 50. Na yeye aliwapa wai kidogo, aliishi mpaka mwaka wa 50 ndio alikata shauri kumfuata Yesu. Wewe ungeweza? Wakati mwingi na tumekata tamaa, hata kuomba hatuombi. Kwa hiyo cha msingi kabisa kalenda. Kazingatia kalenda ya Mungu. Tunaposema kalenda, kuna andiko linatumika vibaya. Nasema wakati unaokubalika ni sasa. Hiyo ni Wakorinto. Wakati unaokubalika ni sasa. Unaposema wakati unaokubalika ni sasa, haimaanishi wakati wa kwetu wa sasa wa kikawaida, kalenda ya kibinadamu. Wakati unaokubalika ni nyakati na silabasi za kimungu ambazo Mungu hushughulika na mtu. Wakati unaokubalika ni sasa, kiinjili, kiwokovu inaweza kuwa baada ya miaka 5 au miaka 10. Kwa hiyo unaposhuhudia wewe fanya kazi yako. Na hii tumeleta shida, watu wamekata tamaa sana kwa sababu anataka aokoke hapo hapo. Kwa kuwa umemwambia wewe kafanye ya kwako, inawezekana wewe ni mtu wa 9.